Uelewe yuko nani.
Amen.
Aha.
Waamuzi 16 mstari wa 6, neno linasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Basi unaona tatizo la dhambi. Samsoni ana nguvu nyingi, na zile nguvu sio za wanadamu, ni za Mungu. Na anasema uniambie nguvu zako nyingi ili uteswe. Na wewe uliyeokoka ukianza kutoa nguvu zako ili uteswe, Mungu anaondoka. Yaani usitoe nguvu za maisha yako ili uteswe. Usitoe. Ndio maana yule mtoto nikasema, mbona huyo mtoto natapatapa nataka kufa? Akasema kufa sitaki, ila ninaogopa wanaponizunguka hapa, nafikiria kwamba nimekufa. Sasa hapa Delila anamwambia Samsoni kwamba kitu gani unachokitumia, maana nguvu zako hizi uniambie kama unanipenda, ili uteswe. Ufikirie, hajaficha, anasema ili ateswe. Naomba uelewe vizuri sana, maana sio kwamba amemficha. Kuna mwingine anaweza akakuficha, lakini yeye anamwambia tulaini kwamba ili uteswe. Naye Mungu alipokuwa anamwambia Adamu akasema ukifanya dhambi utakufa. Unaona hasara yake? Ukifanya dhambi utakufa. Naye Delila anasema niambie asili ya nguvu yako ili uteswe. Na ninaomba hata kwako asiwepo mtu wa kupa asili ya imani yako ili wewe uanguke. Kisiwepo kitu chochote cha kutamanisha. Mungu akipenda kukuinua, akuinue kama Mungu, atembee na wewe kama Mungu, awe pamoja na wewe kama Mungu, wala usiogope chochote, na usije ukatoa nguvu ya maisha yako ili uteswe uanguke. Usifanye. Soma mstari wa 20 hapo hapo.
Sema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Amen. Tatizo kubwa kujulikana kwamba Mungu amekuacha hakupo. Samsoni alipoambiwa Wafilisti wanakuja, kumbe amesema siri yake, akasema Wafilisti wanakuja, akatoka ajinyoshe, nguvu zimtokee. Kumbe anayetoa nguvu ameondoka. Kwa ninaomba umwelewe Mungu awe pamoja na wewe, asiondoke. Tunapoombea kitu tunataka kisiharibike. Nilipokuwa ninamwambia, kuna mwanamke mmoja anatoka Majoka, nafikiri watu wanaye wa Majoka hapa. Anatokea kule Majoka. Kitu kinachokatisha tamaa ni ile hofu. Alikuwa mara ya kwanza alikuwa na uvimbe ndani ya kizazi, ni mwanamke. Alipokuwa na uvimbe akaenda Ikonda wakata. Amekaa miezi 3 ikatokea anaumwa. Wanapima tena hapa wilayani wakasema kwamba kuna uvimbe mara mbili, figo zimefeli. Alichanganyikiwa sio kawaida. Kumbe kumwambia mtu kunaongeza kuchanganya. Amen. Kijana wangu amepanga maeneo ya huko, anafanyia TANESCO. Akamuuliza, mbona unalia? Akasema ninalia, wameniambia uvimbe tena, nilikuwa na uvimbe walikata miezi 3 imepita, na tena umetokea mwingine mara mbili, na figo tena zimefeli, hapa najua kwamba nimekufa. Akasema labda nimwambie baba. Kwani baba ndiye atafanya nini? Nimwambie tu. Wakanipigia simu, nikasema mwambie aje. Akaja akaeleza, nikasema una mapepo? Akasema yalikuwepo zamani, sielewi kwamba yamo. Nikasema Mungu ana uwezo wa kukuponya, kwanza akutolee mapepo. Yamekaa muda mrefu. Naweza nikapona lini? Leo. Leo Umekuwa salama. Zikapita wiki 2, nikasema umeenda? Akasema sijaenda, naogopa mara nyingine watanikuta upo. Nikasema kwani Mungu humwamini? Namwamini baba, nenda. Akaenda, wakamwambia ina maana dawa zile tulizokupa zimekusaidia? Akasema kwa nini? Wakasema kwamba figo hazipo, kumekuwa salama, ili kumekuwa salama, nani uvimbe haupo, ilikuwa kuweje? Akasema wameniombea ndio nikawa salama. Yaani